Tunamjua anayeokoa ni Yesu.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayeokoa ni nani?
Ni Yesu.
Asante kwa hicho kipindi cha sifa na kuabudu. Biblia inasema wakati Petero alikuwa ameshikwa, kulifanyika sifa. Watu walienda katika lile jumba kuu. The Bible says they went in the upper room. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakiabudu na kumwombea Peter. Na wakati wanazidi kumwombea Peter, mbingu zikafunguka. Their praises commanded God to open heavens and send a messenger. Bwana asifiwe.
Amen.
Na Biblia inasema wakati ako gerezani, Bwana asifiwe, amefungwa na nyororo, lakini Mungu akasababisha earthquake, mtetemeko wa ardhi.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Kwa sababu ya sifa ambazo zilikuwa zinaendelea. Kwa hivyo kuna nguvu katika sifa, kuna miujiza katika sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hicho kipindi nafikiri kimewabariki kwa sababu Mungu, nasikia Mungu yuko mahali hapa. Bwana asifiwe. Kama umebarikiwa sema amen.
Amen.
Kama bado unazidi kubarikiwa sema amen.
Amen.
The glory is his. Bwana Yesu asifiwe. Wakati huu nataka kumkaribisha yule ambaye atatuletea neno na praise and worship team, asante sana. Ningewaomba tuweze kuketi tunapokaribisha neno. Asante kwa sifa, asante kwa kuabudu. Bwana asifiwe. Kabla sijamleta mwenye neno, ningependa kusema hivi. Wakati huu wapendwa, ni wakati mgumu. Ninaweza sema wakati huu ambapo kanisa limefungwa, shetani anafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni jukumu letu kama Wakristo tuzidi kuomba. Bwana asifiwe. Tuzidi kuomba na tuzidi kumtumainia Bwana. Bwana asifiwe. Bila kuongea mengi, ningependa kumkaribisha mnenaji wa neno ambaye ni kijana wa kanisa. Yeye ni youth leader, yeye ndiye chairman wa youth, na vijana ndiyo nguzo ya kanisa. Karibu sana.
Kwa majina naitwa Gabriel Sunte Kanai, nimeokoka. Yesu ni Bwana, ameniokoa, amenitoa katika mambo ya dunia hii. Sijazaliwa nikiwa nimeokoka, bali ni yeye pekee amenionea huruma akaniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Amenitoa katika dunia, amenitoa katika usherati, amenitoa katika dunia, katika uchafu wa dunia, na akaniita akanifanya mwana wake. Nina kila sababu ya kumtukuza, nina kila sababu ya kumuinua, maana kama sio yeye, sahii maisha yangu ingekuwa labda ni mabaya sana. Kama si yeye, labda maisha yangu ingekuwa jinsi yalivyo sasa. Lakini ninamshukuru maana ameniokoa. Bwana Yesu asifiwe. Na amenifanya mwana wake, nami nimekubali kufanyika mwana. Bwana Yesu asifiwe. Maana uamuzi unakuwaga ni wa mtu. Ukishaamua ndio kwa Mungu anaweza kutenda haya mengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu maana ameniita nami nikaitika, amenifanya mwana nami nikakubali kuwa mwana, na namshukuru kwa hiyo. Nataka tushiriki neno la Bwana mchana wa leo ama kwa lisaa hili. Ninataka tufungue yote na tusimame tunaposoma neno lake katika kitabu cha Mwanzo mlango wa 3 mstari wake wa 14 na 15. This is just an introductory verse. Na Biblia inasema katika Mwanzo, kitabu cha Mwanzo, Genesis 3:14 to 15. Nitasoma, inasema hivi: Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyu mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake, huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Bwana Yesu asifiwe. Naomba turuke twende hadi kitabu cha Mathayo Mtakatifu, kitabu cha Mathayo Mtakatifu, Mathayo Mtakatifu mlango wa 16 mstari wa 24 hadi 28. Na hapa ndipo tutaangalia kwa undani. Wakati huo Yesu alimwambia wanafunzi wake, inasoma katika kitabu cha Matthew 24:28. Matthew 16:24 to 28. Mathayo 16 mstari wake wa 24 hadi wa 28. Na maandiko inasema hivi: wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitweke msalaba wake anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake ataipoteza, na mtu atakayeipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Kwani atafaidiwa nini mtu akiupata ulimwengu wote na kupata hasara ya nafsi yake? Au mtu atatoa nini badala ya nafsi yake? Kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapomlipa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Amini nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa ambao hawatauonja mauti kabisa, hata watakapomuona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake. Nataka tu uinue mkono useme, Mungu, sitakufa. Baba yetu mtakatifu, Mungu wa Israeli, ninakushukuru kwa sababu ya wakati huu Bwana ambao umeifanya katika maisha yangu siku ya leo. Ninakushukuru maana wewe ni mwema siku zote na wewe ni mwaminifu Bwana. Asante maana hakuna aliye kama wewe Jehova Nisi. At this hour, Lord, design my voice, Lord, to be your voice, Jehovah Nisi. Lord, release a specific anointing of your word, a specific anointing of your power in the name of Jesus Christ. Roho Mtakatifu wa Bwana, chukua nafasi Bwana, akapate kuniongoza, akapate kunisaidia, akapate kunielekeza. Nisizungumzie maneno yangu, bali nizungumzie maneno yako, Mfalme wa amani. Katika jina lako kuu Yesu, nimeomba nikiamini. Amen. Na wote tuseme amen. Tarehe 24 mwaka jana mwezi wa 12, nilikuwa na maswali nilikuwa nauliza Mungu, na nikamuuliza Mungu, hivi kwa nini huwa tunasherehekea Krismasi sana kuliko ufufuo wa Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Nikamuuliza Mungu, why do we celebrate Christmas more than the resurrection of Jesus? Ndipo Bwana akanielekeza katika kitabu hichi cha Mwanzo, the book of Genesis 3, pale ambapo alipata wanadamu, Adamu na Hawa wakiwa wamemkosa. Jambo moja nataka ujue ni kwamba Mungu ni mtakatifu. Mungu ni mtakatifu, na chochote ambacho Mungu anaahidi ni lazima akitimize, maana yeye ni Mungu mtakatifu. Na ukisoma hapo mwanzo alimwambia Adamu kwamba ile miti iliyoko katikati msikikule, maana mkikula hakika mtaangamia. Lakini Adamu ama Hawa akadanganywa na yule nyoka na wakakula ile matunda ambayo waliambiwa wasikule. Na baada ya kukula, Yesu Mwana Mungu akawatokea. Ndipo akaanza kuwalaani na kulaani nyoka, maana nyoka ndiye aliyowadanganya. Alipomuuliza Hawa, ni nani amekwambia ukule matunda haya? Hawa akamwambia ni nyoka Aliyeniambia nikule. Ndipo Mungu, ukisoma hiyo mstari wa 14, akaanza kumlaani nyoka. Na hapo hapo katika mstari wa 15 akamwambia kwamba uzao ndiye aliyempitia yule nyoka. Sasa uadui uliwekwa ya mwanadamu na nyoka. Na ndiposa tunapata kwamba Yesu alikuja kuzaliwa tena. Bwana Yesu asifiwe. Alizaliwa ili Mungu atimize maandiko yake, atimize maneno ya kinywa chake. Nimetangulia kukuambia kwamba Mungu ni mtakatifu. God is holy, and whatever God says, he must do it. Chochote ambacho Mungu anakiahidi, chochote ambacho kinatoka kwa kinywa cha Mungu ni lazima kitatimia. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni miaka ngapi, haijalishi ni lini, haijalishi wakati mgani, lakini kile ambacho Mungu amekitamka, kile ambacho Mungu amekiahidi hata katika maisha yako, ile ahadi ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako, ni lazima Mungu akitimize. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo Yesu akazaliwa. Sasa nataka tuangalie kuzaliwa kwa Yesu. Je, ina faida gani ama kuzaliwa kwa Yesu ni nini? Kwa ujumbe huu na ujumbe wa masomo yetu ya leo ni wokovu. Wokovu, salvation. Na wokovu imetokana na jina okoa, save. Salvation has come from the word save, kuokolewa, kutolewa katika shida fulani, kuondolewa katika mateso fulani, kuondolewa katika jangwa fulani. Hiyo ndio inamaanisha kuokolewa, kutolewa katika mafuriko fulani ili usiangamie. So wokovu ni kuokolewa. Sasa wokovu ambaye tunazungumzia leo hii ni wokovu ambaye umeletwa na Mungu. Na maandiko inasema katika John 3:16 that God so loved the world, kwamba Mungu akaupenda dunia. Ninataka uunderline na upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili kwanza uokolewe ni lazima upendo uwe. Ni lazima Mungu akupende ili aweze kukuokoa. God must love you first that he may save you. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Ili Mungu akutoe katika mafuriko, ili saa hii nije nikutoe katika mafuriko, it is an act of love that will drive me to get you out of that flood. Praise the Lord. Ili saa hii uweze kusaidia mtu ni kwamba ni lazima umempenda mwanzo ndio uweze kumsaidia, kumuokoa, kumtoa mahali aliko na kumweka mahali ambapo hakika hataangamia. Bwana Yesu asifiwe. So the God so loved the world. Sasa wokovu ilitokana na upendo ambaye Mungu aliupenda dunia. Upendo ambaye Mungu aliupenda dunia na ile ahadi ambayo aliahidi tangu mwanzo kwamba nitaufanya uadui kati yako na shetani, uzao wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So wokovu kwangu ninaichukulia kama ndoa. Praise the Lord. I'm taking salvation as a marriage. Maana ili ndoa iweze kuwa ni lazima kwanza upendo uwe. Na kuna masharti ambaye yako katika ndoa. Ili ndoa iweze kudumu, kuna mambo ambayo lazima yawe katika ile ndoa. Hivyo wokovu ninauchukulia kama ndoa. Kwamba saa zile umo ukisema nimeokoka, inamaanisha kwamba uko katika ndoa. Na Bwana wako ni Yesu Kristo, ambaye maandiko inasema Mungu akaupenda ulimwengu akaachilia mwana wake wa pekee ili kila amwaminie, haleluya, ili kila amwaminie na apate uzima wa milele. Kwa hiyo Bwana wako sasa Ni Yesu. So salvation is like a marriage, and your husband is Jesus Christ. Hallelujah. And our Father is God who is in heaven. He loved you. Na aliona unahangaika, na aliona unateseka, aliona mambo ni magumu kwako, aliona kuna mambo ambayo hayaendi vizuri kwako, akaamua kukuweka katika ndoa ili watu uweze kupata msaada. Akaamua kukutoa katika shida, akakuunganisha na mwanawe wa pekee. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ili kila amwaminie na upate uzima wa milele. Ndipo Yesu akamwambia wanafunzi wake kwamba yeyote yule ambaye anataka kunifuata mimi. Wakati huyu Yesu alimwambia wanafunzi wake, mtu yeyote akitaka kunifuata, one, na ajikane mwenyewe. Kujikana ni kujikataa, kukataa yale mambo ambayo ulikuwa unafanya, kukatana na ile hali ambayo ulikuwa, kukatana na ile teso ambalo ulikuwa, kukatana na lile jumba ama lile wingu ambayo lilikuwa likikufunika. Kujikana ni kuamua sasa kwamba mimi nitatenda kulingana na Yesu vile atasema. Mimi nitatenda kulingana na vile Bwana wangu atatenda. Wakati ukifanya ndoa, unasema kwamba tutakuwa na wewe katika dhiki, katika raha, katika mateso yote, tutakuwa pamoja, ni kifo itakachotutenganisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima one, ukiwa katika ndoa ni lazima ujikane yale mambo ambayo ulikuwa unafanya kwenu, yale tabia ambayo ulikuwa nayo hapo awali, ni lazima uyaache na uje sasa ujiweke katika ndoa na ufuate yale ambayo mume wako anachokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna yale mambo ambayo ni lazima utayaacha, kujikana. Unajikataa, you deny. In English it says deny yourself. And denying here means that you unaacha kila kitu. Alafu sasa unaanza kufuata yale ambayo Yesu anasema. Yesu anasema nataka waaminifu. Yesu ambaye anasema nataka watakatifu. Ninataka wale ambao watatenda dhambi. Nitataka wale ambao watatii yale ambayo ninasema. Maana mimi ni mwanga. Kwa hiyo nikiangaza ni lazima ufuate ile mwanga. Maana mimi ni mkate wa uzima. Kwa hiyo nikikupa mkate ni lazima umege, maana ni ya uzima. Haleluya. Yesu ni Bwana kwetu. Ukiteremka ya pili inasema, na mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake. Sasa msalaba is more than kujitenga ama to deny yourself. The cross here is more than the denial, because the cross here is used as to obey, kumheshimu Mungu. Kwamba kuubeba ule msalaba ni ishara ya kumheshimu Mungu. Kwa hiyo Biblia inaposema ni lazima tuubebe msalaba, anamaanisha kwamba ni lazima tumheshimu. Carry the cross to obey the Lord. So the cross here is more than denial. Denial is just ni kujikataa tu, kukataa yale mambo ambayo ulikuwa unafanya, kuyakataa yote, kukataa yote. Sasa the cross here is used as to obey the Lord, kumheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kumheshimu Mungu. Na hapo ndipo tunapopotoka. Maana tunabeba tu wokovu kama ni kitu. Tunabeba wokovu kama ni kuja kanisani tu. Tunabeba wokovu kama ni kulitaja jina la Bwana.
Tunabeba wokovu kama ni kumtumikia Mungu hapa madhabahuni. Tunabeba wokovu kama ni kumheshimu pastor, kumheshimu viongozi. Tunabeba wokovu kama kitu kingine. Lakini wokovu is denying and carrying the cross and accept that Jesus is your husband. Praise the Lord. Hallelujah. Wapendwa, kuna watu ambayo they are servants, they are serving the Lord, they are really serving the Lord, and they are really committing themselves to the Lord. But one thing is that they are just serving the Lord, but they are not serving the Lord in truth and in spirit. Kwamba wanamtumikia Mungu ndio, kwamba wana bidii ya kumtumikia Mungu. Hakosekani kwa praise and worship, hakosekani kwa kuosha kanisa, hakosekani kwa mambo ambayo yanahusikana na kanisa, hata kwa kutoa, hata kwa fungu hakosekani. Yuatoa, yuafanya kila kitu, lakini ilichokosekana ndani ya moyo wake ni kumtumikia Mungu kwa ukweli na kwa roho. Na ndio maana tunapata shida katika kanisa. Ndio maana unakuta mtu kwa kikwazo kidogo tu ameacha wokovu, kwa kikwazo kidogo tu ametoka kwa kanisa, kwa kikwazo kidogo tu amehama kanisa, kwa sababu he is not serving the Lord in truth and in spirit. Na ndio maana Yesu akamwambia wanafunzi wake kwamba hayana budi kuja vikwazo, hayana budi kuja. Yesu alijua kwamba kuna mambo ambayo yatatokea lazima. Kwa hiyo ni lazima tumtumikie Mungu kwa roho na kweli. We must deny ourselves. We must just not serve the Lord because he's being served, but first deny yourself. Wachana na mambo ambayo hahusikani na utukufu wa Bwana, mambo ambayo hayaleti utukufu kwa Yesu, mambo ambayo hayaleti utukufu kwa nyumba ya Bwana. Wewe mtumikie Mungu kwa roho na kwa kweli. Deny yourself and but carry the cross. Mheshimu Mungu. Ikaendelea kusema ni nini itamfaidi? Ni nini itakufaidi ukipata yote ya ulimwengu huu? Maana nashukuru Mungu, maana tuko katika karne ambayo masomo ndio kila kitu. Saa hii hata makanisa mingi, madhehebu mingi hawataki watu, hawataki viongozi ambao hawajasoma. Na kama kuna wale ambao hawajasoma hata hawaheshimiki. And in the church ambayo watume walijenga, ulikuwa unachaguliwa kuwa kiongozi kulingana na Roho Mtakatifu. Wale ambao walikuwa na Roho Mtakatifu ndio walikuwa wanachaguliwa. Ukiangalia kina Stephen, they were men of God that were full of the Spirit of God. Na wao ndio walikuwa wanachaguliwa kwa kanisa. Saa hii tunaangalia masomo, saa hii tunaangalia uwezo wa mtu, saa hii tunaangalia vile jinsi mtu anajua kuongea, lakini hatuangalii wokovu, hatuangalii Roho Mtakatifu wa Bwana katika maisha ya mtu. Na ndio maana tunapotoka, ndio maana idara hazisongi, ndio maana idara haziinuki, maana hatuangalii wokovu, tunaangalia kujua kuongea, tunaangalia uwezo wa mtu, tunaangalia masomo ya mtu. And that's why the church has lost its power. Because the leaders of the church right now are not being directed, are not being led by the Spirit. Kwamba viongozi wa sasa hawaongozwi na Roho Mtakatifu, hawaongozwi na Roho Mtakatifu, wanaongozwa na geology, wanaongozwa na masomo, wanaongozwa na mali walio nao. Very wrong. Lakini leo nimekuja kukuambia kwamba wokovu is more than that. Wokovu haihitaji degree. Wokovu haihitaji mali. Wokovu haihitaji famous, haihitaji kujua kuongea. Wokovu inahitaji ujikatae na ubebe msalaba wako na useme Yesu ndiye Bwana wangu, na kila kitu atakachokisema nitakitenda na nitatenda kulingana na vile Yesu atasema. Amesema ni mwanga, na hakika ni mwanga wangu hata siku ambazo niko katika giza. Amesema ni mkate wa uzima, hata siku nitakayolala njaa atanishibisha, maana ni mkate wa uzima. Lakini sio elimu. It is not education.
It's not education. It's not a matter of education. Sio mambo na masomo, sio mambo na mali ulio nayo, sio mambo na uwezo ulio nao, sio mambo na familia yenu, sio mambo na jitihada zako, ni mambo na kujikataa. Vijana wengi saa hii tuko na shida. Na nashukuru Mungu maana ameniokoa ningali kijana na amenitoa katika usherati. Kwa hiyo hakuna kitu sijui kulingana na ya dunia hii. Amenitoa nikiwa mchafu, nikiwa nimezama katika dunia. Na wengine wetu tunashindwa kuokoka maana tunaangalia wokovu wa wazazi wetu. Ni kaokovu ambaye ni kamungu, wanasema tu wako na Mungu. Lakini ukiangalia yale mambo ambayo wanafanya ni ya ajabu. Unaenda kanisani, unaambiwa enda kanisani. Ukienda kwa youth team, unaangalia chama na vijana, unaangalia secretary wa vijana, hao ndio wachafu zaidi hata kukuliko. Katika kanisa unaenda unakuta hata your relatives ndio wanaongoza ibada, ndio wa viongozi wa praise and worship, lakini kati yao hawaongeleshani. Sasa unashindwa hii kanisa ni nini? That's why youth right now wameenda kwa gengeton. They are expressing what they are. Wanajaribu tu kuambia ni hivi tuko. Na ni ukweli ni hivyo wako. Wanasema wako nani? Sasa kupata vijana ambao watatii neno la Mungu na watashikilia neno la Mungu inahitaji tu neema, maana hata wazazi wetu hawana nafasi na sisi. Hawana nafasi ya kutueleza neno la Mungu. Wana nafasi ya kuniambia nataka uwe profesa. Wana nafasi ya kuniambia nataka kuwa daktari. Lakini hawana nafasi ya kuniambia kwamba Yesu ni mwanga wa uzima. Hawana nafasi ya kuniambia kwamba Yesu ni mkate wa uzima. Hawana nafasi ya kuniambia kwamba Yesu ndiyo kila kitu. Yesu ndiyo njia ya pekee ambao ukiwa nayo hauhitaji godfather ili upate kazi. Ambao ukiwa nayo hauhitaji godfather ili uajiriwe kwa serikali. Praise the Lord. We have lost our salvation. Tumepoteza wokovu ambaye Mungu aliupenda, alitaka tuwe nayo. Tunaambia hata ukiangalia sasa katika ndoa ambazo ziko, wengi wetu hata wengine wamefunga hata harusi. Mimi sijafunga harusi. Wengine wamefunga harusi, bado sijaoa. Lakini nitaoa na nitafunga harusi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiangalia katika ndoa ya sasa kuna shida. And it is because there is no salvation. So watu hawajui wokovu ni nini. The wife is not submitting himself to the husband. Kwamba mama ama yule dada ambaye ako katika ndoa haimuheshimu mumewe. Mumewe pia hamuheshimu yule dada. Unakuta familia ambaye ni familia iko na watoto lakini baba na mama hawaelewani. Wokovu, ndugu zangu, ni kila kitu. Na tunafaa sasa kujua wokovu ni kuwa katika ndoa na Yesu Kristo. We must submit. Ni lazima tujipatie, ni lazima tujiachilie, ni lazima tukubali kuongozwa na Roho wa Bwana. Ni lazima kanisa tukubali kwamba Yesu ndiye Bwana wetu. Na Yesu hahitaji masomo, Yesu hahitaji mali, Yesu hahitaji uwezo wetu ili aweze kutuokoa. Yesu anahitaji ujikatae, uachane na ya dunia hii. Yesu anahitaji umheshimu, uamue ni yeye pekee. Yesu, ninakuheshimu, ni wewe pekee na hakuna mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Salvation is what we need in our church. Is what we want to preach now. Ndio tunahitajika kuhubiri sasa kwa karne tuko, kwa vijana, kwa familia zetu, kwa ndoa zetu, wokovu. Maana unapata jamii wanasema no weapon formed against me shall prosper. Hakuna silaha ambayo iko kinyume nami kitakachofaulu. Lakini je, uko na ile, do you have that, uko na ile uwezo, uko na ile stamina ya kusema kwamba hakitafaulu? Ni lazima wapendwa na kanisa la sasa tujue ya kwamba tuko katika ndoa na Bwana wetu Yesu Kristo, na ni lazima tujikatae kama kanisa. Ni lazima tukubali kuongozwa na Roho Mtakatifu wa Bwana. Ni lazima tumheshimu Bwana. Ni lazima tusamehe wale ambao wametukosea. Ni lazima tufanye yale ambayo neno la Bwana linatuambia. Ukisoma katika kitabu cha Waebrania 11, mwandishi anaongelelea wale shujaa wa imani ambao walikuwepo. Na ukisoma 39 to 40 inasema kwamba hawakukamilisha. Yesu Mungu mwenyewe hakukamilisha ile ahadi yake kwao, lakini kwetu amekamilisha. Aliwaahidi kwamba uzao wao utagonga ama utakuja kukalia ama utakuja kumwangamiza shetani. Lakini hakuwatimizia kina Ibrahimu. Ibrahimu alikuwa baba wa imani. Yesu hakuja wakati wa Ibrahimu. Yesu hakuja wakati wa Elisha. Yesu hakuja wakati wa Danieli. Yesu hakuja wakati wa Shadrach, Meshach na Abednego. Yesu alikuja kwa wakati wetu ili kwamba tuweze kumwamini, ili kwamba tuweze kutenda kulingana na yale ambayo yeye mwenyewe amesema. Amesema tu tukatae ya dunia hii. Amesema tu tumheshimu. Amesema tu tumkubali, naye atakuwa baba yetu, atakuwa mume wetu. Bwana Yesu asifiwe. Atakuwa mume wetu. Ukisoma katika Waebrania 12 mstari wa kwanza anasema wale mashujaa, those the witnesses, au mashujaa wote ni kama washahidi wetu, wako katika laini, maana tuko katika mbio ya kumaliza safari hii, tuko katika mbio ya kumaliza safari hii. Sasa washahidi wetu ni akina Ibrahimu, akina Elisha, akina Musa, wanatutazama mbinguni kuangalia, je, tutakamilishaje? Wapendwa, tuko katika mbio, tukamilisheni wokovu, tumaanisheni wokovu, tumaanisheni Yesu ndani ya mioyo yetu. Let us magnify the Lord in our hearts. Maana ni yeye pekee, maana ni yeye pekee anaweza, maana ni yeye pekee anatosha. Bwana Yesu asifiwe. Ni yeye pekee anaweza. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tu kwa nafasi hii ujue kwamba uko katika mbio, na kuna wale watu ambao wanakushangilia, akina Ibrahimu wanakushangilia, akina Musa wanakushangilia, wanataka umalize safari hii, wanataka ukamilishe safari hii. Ninapoenda kuomba pamoja na wewe, jua kwamba uko katika mbio, uko katika safari. Deny yourself as from today. Jikatae, kataa ya dunia hii, kataa ya ulimwengu huu, kataa starehe ya dunia hii, kataa chuki katika maisha yako, kataa chuki katika maisha yako. Maandiko inasema katika kitabu cha Yakobo kwamba mkataeni shetani naye atawatoroka katika jina la Yesu. Father, in the name of the Lord Jesus Christ, I praise you this hour. I lift your holy name this hour. I love you, Jesus. There is none like you. You are our husband, our God, our Father, our light, our way. I pray that Lord, may you bring back the salvation. May you bring back your salvation to our souls. May you bring back salvation to whoever listening to your word today. May you bring back salvation to our church. May you bring back salvation, oh God, to our church. May you bring back salvation, oh God, to our youth. The salvation to our parents. Salvation to our country. In the name of Jesus Christ, I go against every barrier. I go against every wall. I go against every act, every spirit that is formed against our life, that is formed against our salvation. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ. Na Bwana wewe ni mwema. Na kwa vijana nina ujumbe wenu, maana Mungu ni mwema na anawapenda. Nina ujumbe kwa sababu ya vijana. Mungu anaitana, Yesu anaitana, anasema kujeni kwangu, acheni miraa, acheni usherati, acheni ulevi, acheni ya dunia hii, kujeni kwangu, kujeni kwangu, nami nitawapumzisha. He is calling from the wilderness. He wants to make your salvation wider. He wants to make your salvation wider. Anataka kufanya wokovu wako kuwa wa maana, that every weapon formed against you shall not prosper, that you may have that stand in the name of Jesus. Ninaomba mpendwa ndugu yangu, dada yangu, mkimbilie Yesu siku ya leo, mkimbilie Yesu kwa wakati huu, mkimbilie Yesu kwa muda huu. Ni yeye pekee aliye na uzima, ni yeye pekee aliye na nguvu, ni yeye pekee aliye na mamlaka, ni yeye pekee atakayetusaidia katika safari hii ya imani, maana ni Mungu Asante Yesu, maana unaweza. And I believe the Lord, there is a soul that is going to come unto you. There is a soul that is going to surrender his life to you. Glory be to you, Jesus. Asante Mungu mwaminifu. Asante maana wewe ni Mungu mkuu. Asante maana hakuna aliye kama wewe Bwana. Kwa jina lako takatifu nimeomba nikiamini. Amen, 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 amen. May the good Lord bless you.
Tumpe shangwe na vigelegele kwa neno. Wangapi wamebarikiwa? Haya, ningewakaribisha praise and worship waweze kupanda kwenye jukwaa tunapomalizia. Bwana asifiwe. Vijana mmehimizwa muwe nguzo ya kanisa. Bwana asifiwe. Mtembee katika wokovu. Bwana asifiwe. Vijana ndio nguzo ya kanisa, na tunawahimiza pia mzidi kutembea katika nguvu na uwepo wa Bwana. Asifiwe Yesu. We thank you for that session. Gabriel, be blessed for the glory and honor to our Lord Jesus. We thank you and we love you, Lord.
Zako kwa kukuabudu. Tunainua mikono yetu mbele zako, tunasema hakuna kama wewe Bwana. Asante Mfalme wa wafalme, asante Mungu mwenye nguvu. Haleluya.